Na wakazi wa kaunti ya Trans-Nzoia na wilaya ya Bukwo nchini Uganda wanaitaka serikali ya Kenya na Uganda kuhakikisha kuwa ujenzi wa vituo vya forodha katika mpaka wa Suam ili kuwaondolea dhiki ya kusafiri mwendo mrefu kupata huduma muhimu. Collins Shitiabayi alitembelea eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ndio mpaka wa Kenya na Uganda, eneo la Suam. Unapofika hapa ni mandhari ya kupendeza. Eneo hili linaunganisha kaunti ya Trans-Nzoia nchini Kenya na wilaya ya Bukwo nchini Uganda. Wenyeji wameshabikia ujenzi wa vituo vya pamoja upande wa Uganda na Kenya ambavyo vitawasaidia kusitisha safari ndefu kutafuta huduma za serikali. Japo wanalalamikia ujenzi unafanyika kwa mwendo wa kinyonga.
Nataka wasaidie sisi waharakishe hii barabara wamaliza hata kijenga custom ndio tuanze tufanye kazi haraka.
Kwa sababu watu wanaenda sehemu mbali kutafuta soko, wanaenda Kitale, Chepchoina ama Molem. So naomba soko ikuja karibu hapa ndio tupate huduma ya karibu.
Wanasema mradi huu una manufaa sana kwao na walitarajia kuhisi utamu wake mwezi huu, wakiitaka serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha mwanakandarasi anachapa kazi usiku na mchana.
Serikali ya Uhuru isaidie sana na iongoze, wasaidie hii miradi iishe, ndio at least tukuwe na vitu ya kutoka ng'ambo ya Uganda na Kenya, at least tukuwe na vitu mzuri.
Kuna baadhi ya wakazi tayari wameanza kumezea mate nafasi za kazi hapa, japo inabidi wasubiri kwa muda usiojulikana. Viongozi wakiwarai vijana kuhakikisha wanapata elimu ili kunufaika na nafasi za ajira hapa.
Na ningetaka kuwaomba serikali inapokamilika, watu wa area hii, especially vijana wa area hii, wapewe kipaumbele, wafanye biashara katika hiyo mpaka ili wasaidie iwajenge. Ningetaka wao waangaziwe, hata plots wapewe ndio wajiendeleze, haswa vijana wa area hii, kwa maana hawana lingine, mashamba ni madogo, mashamba mengi ni ADC, na ningetaka tuwajenge kibiashara kwa kuwa na biashara.
Ni mradi ulioanza mwaka 2020 na kulingana na kandarasi iliyotolewa, kituo hiki kingeanza kufanya kazi kabla mwezi huu kukamilika, ila majengo haya yanaashiria bado kazi ipo. Wakazi wa Kenya na Uganda sasa wanaitaka serikali za nchi hizi mbili kuwashinikiza wanakandarasi ambao wanatekeleza kazi hapa kukamilisha kwa wakati unaofaa ili kupata faida. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, eneo la Suam, mpaka wa Kenya na Uganda.